Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba. Utata umeibuka kufuatia kifo cha mtoto wa miaka 4 Nixon Mwaulanda aliyekutwa amefariki kwenye mfereji nje ya nyumba yao katika mtaa wa Kwanza Vwawa mkoani Songwe. Mwili huo umegunduliwa alfajiri baada ya watoto watatu waliokuwa wamelala na marehemu kuamka na kutomuona mwenzao kitandani huku milango ikiwa wazi. Bibi wa marehemu Rehema Mwaulanda anadai hajui aliyemtoa mtoto nje na kumuua, kwani haikuwa rahisi kwa mtoto huyo kufungua mlango, kwani nyumba yake ina milango miwili ya kutokea nje, mmoja wa chuma na mwingine wa mbao, na hata chumba walicholala watoto kina mlango na ulifungwa. Peter Nyusi ni jirani kutoka eneo hilo, anasema tukio hilo ni tata na kudai jinsi tukio lilivyo kwa ufahamu wake. Kama ameuawa basi inawezekana aliyemuua aliingia ndani na kukaa humo kujificha, baadaye watu wakiwa wamelala akatoka na mtoto na kutenda tukio hilo. RC Songwe George Kyando amethibitisha na kusema wanaendelea na uchunguzi kubaini kiini cha kifo, kama ni visa, kisasi au imani za kishirikina, na mpaka sasa hakuna anayeshikiliwa kuhusiana na tukio hilo. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.